Hujampata. Simba tumejipanga. Na tumejipanga kwa mechi ya leo. Yanga tunampiga goli 3. Yanga tunampiga goli 3.
Labda kipindi cha ngapi hicho?
Kipindi cha kwanza sekunde, sio dakika, sekunde tu. Chwa imo. Sekunde, umesikia? Tulia wewe takataka, wewe na timu utopolo. Wewe timu yako utopolo, nataka kuongea na vyombo vya habari. Wewe vyombo vya habari unatia giza. Ngoja kwanza wewe. Vyombo vya habari unatia giza. Kwanza mshabiki gani amevaa kanga za nyumbani ajita Yanga? Kwanza wewe kameramani usimchukue mama, vyombo vya habari unatia giza. Umesikia mama? Wewe mama tulia. Vyombo vya habari unatia giza kwa sababu kwanza hata ukisema Yanga mimi simuelewi kama Yanga. Huyu Simba inawezekana sio Simba. Huyu Geita Gold. Kwa sababu kama kweli Yanga angekuja angevaa jezi. Amevaa nguo za kupika matembele nyumbani anakuja hapa mi Yanga mi Yanga.
Mpenzi wa timu haupo kwenye jezi.
Wewe ana begi akavaa.
Jezi ni kama kuchangia timu.
Kuchangia nini?
Jezi ni kama kuchangia timu.
Changia timu.
Hii sio jezi, hii ni mpenzi wa timu. Mpenzi wa timu.
Mimi nasema hivi, Mimi naongea ukweli wangu.
Yaani jezi ni kama kuchangia timu.
Mimi sinaga mbwembwe. Umenielewa? Mbwembwe mimi sina. Mimi naambia mimi sivai jezi na iamini timu yangu da Yanga Africans. Umenielewa? Haya ni matokeo, hata kama nimetolewa kwenye kimataifa ni matokeo. Matokeo kuna matokeo haya matatu: kufungwa, kushinda na kutoa draw.
Wanasema naongea kwa huruma sana, nini shida?
Sio huruma, mimi najiamini na timu yangu. Umenielewa? Mimi nina historia, umenielewa babangu? Kocha huyu toka mianza Yanga. Umenielewa babangu? Toka mianza hii Yanga. Huyu kocha ameleta mafanikio. Umenielewa? Makombe yote matatu nimechukua, umenielewa?
Nabi huyu.
Nabi huyu ni kocha bomba la kocha. Umenielewa? Umenielewa? Mimi narudia tena. Simba mimi naomba leo wasilie. Umenielewa? Hii mechi ya kwangu, umenielewa? Hao wanasema nategemea eti mawingu wanifunge mimi. Uchawi. Mimi sitegemei uchawi. Mimi mpira wangu mguuni. Umenielewa? Mimi mpira wangu mguuni. Hawa mpira wao wanategemea uchawi eti kunifunga mimi. Hawa leo wanakufa goli 2. Yaani wanaweza kutangulia. Mimi mahela naweka, mahela naweka. Magoli yani kama ngao ya jamii. Hawa watalia leo.
Mimi nakwambia kitu
Yaani leo Mgude leo namsifia Mgude. Leo mimi nakwambia na mtangazaji wa habari. Simba wameshatafuta kocha. Umenielewa? Leo wanangojea Mgunda akipigwa leo na Yanga. Kesho wanamtangaza kocha mpya Simba. Mimi ndo nakwambia mtangazaji.
Kocha mpya anakuja.
Kashakuja kocha yuko hapa hapa. Leo anangojea tu Mgunda apigwe. Leo na kesho Jumatatu wanamtangaza kocha mpya.
Anapewa mkataba mpya leo.
Nani?
Ashamaliza shughuli na Yanga.
Mama kwambia hivi, Mgunda ni mtoto mdogo kwangu mimi. Mgunda kuni ligi kuu anisumbui. Ana lolote, anasumbua nini chochote.
Mimi
Mgunda anisumbui chochote. Mimi Mgunda asisumbui chochote. Mimi hii Yanga baba. Hii Yanga da Yanga Afrikansi. Ulaya inaijua. Zamani nilikwambia wazungu wanakuja hapa na jezi ya Yanga. Yanga hatari baba. Huyu Simba ni mtoto mdogo kwangu mimi. Magoli Simba mpaka leo namdai. 200, 275 magoli tu. 275 makombe mara 27, mara 28.
Wewe.
Sawa sawa.
Kwanza ngoja nikwambieni. Ukizungumzia makombe, Simba tumechukua makombe mfululizo. Tena mpira safi. Yeye amechukua kombe moja ameanza kuzunguka na lori, wameenda kukodi lori Kenya, ile gari ya Kenya sio ya kwao ile. Ile gari wameenda wamekodi Kenya, wamerudisha hapa. Kwanza mama kauze chai kwa sababu mpaka sasa hivi utakosa hela. Umesikia? Huyu mama katoka kuuza chai pale, anauza chai pale. Sisi mashabiki wa Simba umetuona tunakuja kuuza chai. Tumekuja kwenye mechi. Umesikia? Tumekuja kwenye mechi. Huyu mama anauza chai. Anauza chai kwenye vyombo vya habari, anatangaza nini? Hapo kuna tafuta matangazo ya chai. Hapa ni matangazo ya mpira. Sasa nasema hivi. Yanga leo huyu mama ongee, Simba tuko juu. Yaani leo kukwea pipa. Mgunda leo kapewa mkataba wake leo. Mkataba wake ashapewa. Asikongope sio. Akifunga Yanga to kesho. Guardiola mnene wa Bongo. Mkataba wake uko tayari na kashapewa. Leo Yanga acheze, huyu anakimbia pale kwenye chai pale. Anakuja kwenye vyombo vya habari. Yanga sijui mwaka 60. Yeye alizaliwa mwaka 60.
Ya mwaka 60 alizaliwa. Kwa sababu iko, ngoja tulia wewe mama. Iko hivi. Wewe ulishaongea, tulia wewe. Wewe tulia. Iko hivi. Mimi sikupi ya miaka 60. Huyu mtoto ya miaka 60 kimweleza anajua? Hajui ya miaka 60. Ukileta historia si mambo ya Fati, huyu anayajua? Hawayajui. Leo tunazungumza ya TFF. Sawa? TFF ndo tunazungumza leo. Kwa hiyo Simba leo tumejipanga uzuri. Wana Simba tunanyosha mkono wa ngumi juu. Nyosheni mkono wa ngumi juu. Kwamba leo tunampiga Yanga. Tunampiga Yanga goli tatu. Kwanza napenda nitume salamu kwa mwanangu Rai Hani Kani Moto Mawe pande za Torodi hapo. Mzee wangu Prince Kala Mawe, Prince Kala Mawe pande za Keko kwenye ngumi ndonga kule. Ali Kamwe namwambia leo ndo anatafuta njia ya kufukuziwa kwa sababu kitu kimoja, anataka kumwiga Mohamed Ali philosophy ya kuongea kwenye vyombo vya habari. Yaani kuna walimu, yani ni kocha, yani Mohamed Ali ni kocha wa walimu. Yani kule walimu, yani kuna neno aini lazima weke walimu.
Ahmed Ally.
Sasa huyu Ali Kamwe ni kibonde. Yani anataka kujifundisha kwenye vyombo vya habari kuongea kumwiga Mohamed Ali. Mohamed Ali ashafundishwa na wazazi wake kutoka mauta shimoni. Mkwe, yani Ali Kamwe
Mtangazaji, mbona huyu ananizuia?
wewe tulie mama wewe.
Mtangazaji, mimi nakwambia kitu.
Mkwewe Haji Manara.
Mtangazaji nisikilize. Mbona hivi? Mbona hivi? Unanizuia nini? Wewe mtangazaji nisikilizeni. Mohamed huyo, Mohamed Ali ni Yanga lia lia. Umenielewa? Huyo Mohamed Ali. Mohamed niache.
Wewe
Sikiliza bwana.
va ongee.
Umesikia mtangazaji? Mimi naongea.
Wewe si mtani.
Niache bwana, mimi silii bwana. Umesikia mtangazaji? Hao ni wagomvi. Umenielewa? Hao hajui mpira. Umenielewa?
Huyu
Hao wanaongea ndio hivyo kama hivyo. Umenielewa? Umenielewa? Huyo msemaji wao wa Simba, huyo ni msemaji wa Simba, ana kadi ya Yanga. Umenielewa? Ile mechi ya Ngao ya Jamii tulivyomfumua hapa Ngao ya Jamii mfunguzi. Ali huyo msemaji wa Simba akasema hivi, mimi nimefurahi sana Yanga kufanya vizuri kuifunga Simba. Kaongea mtangazaji wao yule Ali Kamwe ni huyo ni mwanafunzi wa msemaji wa Simba. Umenielewa? Huyu msemaji Misri. Hawa ni watoto wadogo. Yaani leo kazi yao watalia tena baba mtangazaji. Yaani Mahela leo anawaweka tena, Mahela anawaweka tena. Yaani hizi Mahela anaweka tena, hawa watalia.
mtangazaji, huyu mama kashatoka.
Mtwara wa akiweka mbili Mayele, mimi natembea mguu kutoka hapa mpaka Mtwara wa mguu.
Huyu mama ameisha.
Na kuahidi apate hata goli hata moja. Mayele hawezi kupata goli hata moja.
Piga kwa mshono pale pale.
Mayele wala Yanga. Yaani nazungumza hivi, Mayele akishapata goli moja, Mgunda hana kazi. Nakwambia kweli, yani leo Nabi leo ana kazi mzito.
Na anaondoka.
Na anaondoka leo, anaenda kwao bila passport.
Juma Mgunda na rekodi za kumfunga Nabi.
Anaweza kumfunga Mgunda, mkocha mkuu sana. Yaani mimi niliona kama mimi, yani timu apewe tu Mgunda.
Bwana, shukrani sana.
Mimi nashukuru sana.
Mimi nasema kwa wana Simba.